Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada kwa siku ya kwanza leo Jumanne hapo ukumbini Maji ya Chai Sabato. Tunakwenda kuzungumza na watu wa Mungu ambao wameshiriki hii leo ibada ya anguko la wachawi, na tukio ambalo linaendelea kwa sasa kama ambavyo kameramani wangu anaonyesha hapa ni kuwatundika wachawi kwenye kitanzi ambacho kimeandaliwa hapa ukumbini. Mtazamaji, twende tukazungumze na watu wa Mungu ambao wamepata nafasi hii leo ya kuwepo hapa ukumbini. Mimi ni Imani Michael, nyuma ya kamera yupo. Unaitwa nani kutoka wapi mama? Kwa sauti.
Naitwa Esther kutoka Maji ya Chai.
Esther kutoka Maji ya Chai, ni kwa kiwango gani leo unaona umekwenda kuangusha maadui zako na sasa unakwenda kupata hatua mpya kwenye maisha yako?
Namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi hata ya kuja kwenye madhabahu haya. Najua kwamba Mungu ataenda kutenda jambo ambalo linatikisa dunia.
Linatikisa dunia.
Ndiyo.
Juma Alhamisi ni siku ya pili, ni kwa kiwango gani umejiandaa? Lakini pia hakikisha ualike marafiki watatu kupitia Ukombozi TV wakati huu.
Alhamisi ninapenda kualika ndugu zangu, baba yangu na mama yangu pamoja na wote wanaonisikia, ninawakaribisha sana waje wafunguliwe, waje wamuone Mungu mahali hapa kuna Mungu.
Asante, ubarikiwe. Namna hiyo mtazamaji, tunaendelea na huduma ya Ukombozi. Dada, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Dada, karibu hapa tuzungumze. Unaitwa nani kutoka wapi? Lucy kwa sauti kutoka Maji ya Chai, umekwenda kuangamiza leo watesi wako wachawi, umekwenda kuwaning'iniza. Ni kwa kiwango gani unaona Mungu anakwenda kukupa maisha mapya? Kila kitu ambacho adui alichukua kwako. Alhamisi ni siku ya pili ya ibada hii maalum, umejiandaa kuhudhuria, pata nafasi ya kualika watu watatu utakaokuja nao siku ya Alhamisi. Waalika marafiki zako hapa kupitia huduma ya Ukombozi TV. Asante, ubarikiwe. Namna hiyo mtazamaji wa huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa ukumbini. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tusogee hapa. Unaitwa nani kutoka wapi dada? Carolina kwa sauti, leo umeenda kuangusha watesi wako, umewaning'iniza. Ni kwa kiwango gani unaona Mungu anakwenda kukupa maisha mapya? Unaona amekutendea kwa kiwango kikubwa na unaamini kwamba unakwenda kuvuka. Waalike marafiki zako watatu kupitia huduma ya Ukombozi TV ambao utaambatana nao Alhamisi siku ya pili. Unawaambia kwamba Juma Alhamisi waweze kuhudhuria ibada.
Ibada
Muweze kuwamaliza. Asante, ubarikiwe. Unaitwa nani kutoka wapi? Gladys kutokea Maji ya Chai hapa Sabato, umeshiriki leo ibada ya kuangusha wachawi. Ni kwa namna gani unaona Mungu anakwenda kukupa hatua mpya mara baada ya kuangusha watesi wako? Angalia kamera hapa.
Naamini kwamba Mungu anaenda kunionekania kiwango kikubwa sana. Ninaamini watesi waliokuwa wamenitesa, walioshikilia maisha yangu kwa miaka yote, kwamba wanaenda kuanguka na wanaenda kuangamia kabisa kabisa.
Na umeshaweka kwenye kitanzi.
Nimeshawafunga vizuri kabisa.
Hebu pata nafasi ya kualika watu watatu wa Alhamisi waweze kuhudhuria hapa ukumbini.
Napenda kualika baba yangu na mama yangu ambao wako ujenzini, ninawakaribisha.
Ndio. Neema kutoka Maji ya Chai, mtumishi wa Mungu amekamilisha ibada, watesi wako amedondoka. Ni kwa kiwango gani unakwenda kuona hatua mpya kwenye maisha yako?
Naona naenda kuwa mpya kabisa,
Unaenda kuwa mpya kabisa. Kitu gani kinakufanya kuamini kwamba unakwenda kuwa mpya kwenye maisha yako?
kwa sababu naamini ibada hii na
Alhamisi ni siku ya pili, umejipanga kuhudhuria? Waalike marafiki zako watatu wanaokutazama kupitia Ukombozi TV ambao unatamani Alhamisi nao waweze kuwepo hapa wafunguliwe.